Okay, kwa hiyo hatua ya pili ambayo tutaenda kuifanya ni kwamba tutaenda kuona namna gani unavyoweza kuongeza dawa kwenye mfumo wako. Kwa hiyo namna ya kuongeza dawa, utaenda sehemu ya medicine, na hii sehemu tuna namna mbili, either ukaongeza dawa moja moja au ukaongeza dawa kwa kutumia file, yani Excel file. Kwa hiyo tutaona namna zote mbili namna gani unaweza kuongeza dawa. Kwa hiyo tutaanza sasa hivi, tutaenda moja kwa moja kuanza namna gani ya kuongeza dawa moja moja. Utaenda kwenye medicine, then utaclick neno add single medicine. Kwa hiyo hapa utaandika medicine name, kwa ile jina la dawa ambalo ni inaweza likawa ni la kisayansi. For instance, tumezungumzia paracetamol, lakini generic name yake kuna kwamba hii dawa ina generic name yake. Mtu mwingine anaweza kaita, I don't know, is Panadol, whatever. Panadol. Yes, unaweka form is either medical or cosmetics, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kawa wanauza hivi bidhaa hizi mbili tofauti. Kwa hiyo hii ni medical na ipo katika form gani? Is it a tablet au, na kama unavyoona kuna hizi drop down hapa. Kwa hiyo mimi nitachagua kwamba hivi ni vidonge. Cha msingi ni bei uliotumia kununulia. For instance tuseme tumenunua shilingi 50, na bei ya kuuzia ni shilingi 100. Yeah, so sehemu ya supplier utaiacha kama ilivyo. In case unahitaji kutunza taarifa za supplier, ndipo tutacustomizia mfumo wako uweze kutunza taarifa za supplier wako. Kwa hiyo utasubmit fomu yako na utaona kabisa kwamba dawa imekwisha ongezeka. Ili kuiona hiyo dawa utakuja kwenye medicine, utaenda kwenye manage medicine. Utaona mfumo wetu sasa hivi una dawa moja ambayo ni paracetamol medical ambayo tumenunua kwa shilingi 50 na tunaiuza kwa shilingi 100. Hivyo ndivyo utakavyokuwa umeweza kuadi dawa. Kwa hiyo kutokea hapo unaweza kufanya mabadiliko ya bei kama ulikosea hizi price au kuna mabadiliko yametokea. Utatumia hii button yenye alama ya pesa hii, utaiclick then utasema kitu gani unacho change. Kama ni bei ya kununulia utafanya mabadiliko hapa, na kama ni umechagua bei ya kuuzia utatakiwa kufanya mabadiliko hapa chini, au kama unachagua unafanya mabadiliko kote, basi itakulazimu useme uchague hii all, ndio utafanya mabadiliko kote. Ila kama unafanya kwenye bei ya kununulia utachagua buying price, na kama unafanya bei ya kuuzia utachagua selling price. Lakini pia lazima useme sababu ya kufanya hayo mabadiliko. Ukishafanya hicho kitu utasubmit na mabadiliko yako yataenda kureflect kwenye mfumo wako. Lakini pia inaweza ikawa umekosea jina la dawa. Kwa hiyo you have option pia ya kufanya mabadiliko ya jina la dawa katika le ambalo tunasema generic pamoja na hilo jina jingine. Unaweza ukafanya mabadiliko hapa na utasubmit, jina lako la dawa litakuwa limebadilika. Let's say tufanye mfano hapa, naitoa hiyo L then the submit. Tutaona kweli jina la dawa yetu imekwisha badilika. Ya, kama unataka kuiondoa dawa yako kwenye mfumo basi utaklik hapa delete. Itakwambia are you sure you want to delete the medicine? Yani kama unataka kuitoa utaklik yes. Kwa hiyo tutasema yes na dawa yetu itakuwa imeondoka kwenye mfumo. Kwa hiyo hapa nimekuonyesha namna gani unaweza uka add dawa moja moja na ukaifanyia mabadiliko au marekebisho pamoja na kuiondoa kwenye mfumo kama huhitaji. Hiyo ni njia ya kwanza. Kwa hiyo video inayofuatia tutaenda kuona ni namna gani ya kuadi dawa kwa kutumia Excel file. Namna gani ya kuadi dawa kwa kutumia Excel file. Asanteni sana. See you soon.